Mwanaume mwenye umri wa miaka 40 anazuiliwa na maafisa wa polisi kwa madai ya kumuua mkewe usiku wa kuamkia leo kwa kumdunga kisu. Mtu huyo alijaribu kujitoa uhai nyumbani kwao eneo la Afraha, Nakuru Mashariki. Kulingana na bawabu, wawili hao walikuwa na mgogoro wa kinyumbani na huenda ulichangia tukio hilo. Jamaa huyo aliyetambulika kama Paul Ochieng alijaribu kutoroka kwa kuruka kutoka orofa ya 4 ila maafisa wa usalama walimkamata. Wawili hao walikuwa wamehamia nyumba hiyo wiki 2 zilizopita.
Nikafungulia geti. Bibi alikuwa ametangulia, hata bibi hakunisalamia. Akanipitako tu akapita, mwanaume pia akafuata. Haya, muda kidogo nikanyamaza hivyo, nikanyamaza, nikasikia kama mlango inakongwa ndia ndani. Sikia kia sasa nduru ya watoto. Sasa kukimbia kufika huko nikapata mlango ameweka kufuli. Na ndani ni kisa. Ndio nikashuka tena chini, pia nikaita huyu landlord hapa.
Suspect tried to jump from the fourth floor so that to commit suicide, but he was rescued. At the scene of the murder, we have recovered a knife.